Kama kuchoma nyumba ya member of parliament, kuchoma gari ya member of parliament, kuiba kuku zao na kusumbua familia yake isipate peace, ndio ilifaa kufanyika, ndio wabunge wenu wajue kwamba mnateseka. Then tunashukuru vijana wetu sana kwa kauli moja, mlifanya kazi mzuri na msichoke.
Na hii ni sauti ya Rais.
Ndio maana nimewaambia Ruto alilia mkamhurumia, Ruto ametupilia bili mkaanza kumhurumia. David Gikaria anaandika I'm sorry, mnamhurumia. Badala muendeleze hiyo shughuli mpaka dakika ya mwisho muwasalimie, ndio waweze kusalimu amri. Nini kinawasumbua nyinyi? Ruto alipolia alikuwa anatumia strategy. Analysts walikuwa wamemuadvise kwamba enda ulie, waseme wewe ni wa kanisa na umelilia wao vile Yesu alilia msalabani. Nyinyi mkadhani sasa Ruto ni Yesu mdogo. Ona vile amewafanya. Sasa hivi watu wako nao wote wako incompetent, na alikuwa amenyamaza. Ndio ujue ya kwamba hawa vijana wa Gen Z wamefanya kazi kubwa. Kama hawajatoka nje, huyo jamaa angekubali kutupa nje bili, mngeendelea kuwa wajinga. Kama MPs hawangechomewa manyumba, saa hizi hawangekuwa wanatoka nje wakipiga magoti kama kina Moses Kuria wakisema I'm sorry. Gikaria angekuwa anasema I'm sorry, kumaanisha ya kwamba now and in the future dawa inafaa kuwa ni ile ile. Mtu akisaliti wananchi ambao wanasababisha anapata mshahara achomewe. Kama hiyo kuchoma itamfanya akumbuke kwamba na represent watu. Sasa William Samoei Ruto, wazungu wanasema you can run but you can never hide. Wazungu wanasema it is not over until it is over. Kuongea na vijana kwa Twitter haimaanishi umemalizana na Wakenya wote. Hao vijana ni kama kichwa tu, mwili na mkia ni Wakenya wote, wengi sana wanateseka. Na mimi nakuadvise tena, last week nilikuambia mambo ambayo unatakikana kufanya ili Wakenya waone kama utamaliza hii miaka 3 na uende nyumbani, ama wataamua utosheke na hiyo 1 na miezi 8 alafu uende nyumbani. Sasa cabinet tulikuwa tunangoja kwa hamu na gamu kuona kwamba una dissolve na unatupilia mbali hao wote ambao wako incompetent, lakini tumeona ya kwamba haujafanya hivyo. Wewe ulikuja kutuambia vile umescrub the office of the first lady, ulikuja kutuambia vile umetupilia mbali the chief administrative secretary positions CAS. Hiyo sio tafadhali na hiyo sio favor bwana. In fact you have done it by yesterday. Therefore, fuata maagizo ya Wakenya na tunataka ufanye the following. Tunataka ufute kazi cabinet secretaries ukianza na Murkomen kwa sababu ifuatayo. Watu wengi wamefariki barabarani, amefuta managing director wa KAA, na pia wakati wa mafuriko tumeona ya kwamba Senator Murkomen aliweza kushindwa mpaka kuripea airport ya Jomo Kenyatta. Huyu Murkomen vile vile amekuja akaongeza levy ya fuel kwa watu ambao wanatumia super highway za Nairobi. Huyu ameprove kuwa incompetent. Tumeona ajali mingi sana, lakini hatujakuwa tunamuona kwa scene. Hatujawahi kumuona akiongelesha officials wa NTSA kwamba atazuia ajali za kiholela holela, lakini anaendelea kupata mshahara. Lakini Murkomen anaendelea kuvaa kiatu ya 130,000 ya Gucci. Kwani Murkomen ndio nani? Siku yenye nimeona Murkomen akijifanya anafanya kazi, ni Mkenya mmoja kwa ofisi ya NTSA alimkimbilia akamwambia, mheshimiwa, mimi sina kazi. Alimwaibisha huyo jamaa, akamwambia ya kwamba mimi sijakuja hapa ndio nikupee kazi, we niondokee kabisa. Baada ya Wakenya kumshambulia kwa mitandao ya kijamii, ndio Ruto tulimsikia akiita huyo jamaa. Kwa hivyo ina maana kwamba lazima Kenya unaaibishwa ndio upewe kazi.
Vile huwa tunaona kijana anapanda kwa ndege, anahang kwa ndege in the sky, ndio kesho politician amwambie ya kwamba sasa wewe nitakupea kazi. So Murkomen, ungeenda nyumbani jana. Wa pili ni wewe Susan Nakhumicha, wewe huwezi kutuambia ya kwamba ulishindwa kuimplement CBA ya serikali, uongeze madaktari mishahara na uconfirm wengine, ati kwa sababu hiyo CBA ilikuwa signed wakati wewe huko kwa ofisi. We work with the filing system, we work with the database in our computer and laptops across the country. Kwani wewe ungeweza kuretrieve information na uambie Wakenya ya kwamba CBA inasema waconfirmiwe to permanent and pensionable positions, kwa hivyo serikali waongeze pesa? Tena wewe uko hapo kudefend Ruto, kumbe vile huwa wanasema Ruto ana advise mtu mwenye anafaa kumadvise vile anafaa amuadvise, kumbe ni kweli. Ndio maana mnafinywa na Ruto ili mseme vile amewaambia, lakini hamfanyi kazi yenu vile nyinyi mmequalify kwa mashule ambazo mmesoma. So Nakhumicha, I don't see any reason as to why you should stay in office. A time doctor strike ime take longer and in the last 56 days ambazo zilipita ndio waka call off maandamano. Watu tuliwapoteza zaidi ya 200 nchi mzima ya Kenya. So if you cannot account for the lives lost, you have no business to be in the office of the health department. Mithika Linturi angeenda nyumbani kabla ya Gen Z demonstrations and protests. Wewe unapea mama zetu mbolea ambayo umeweka mchanga, mzee baba. Wewe tunashangaa kwa nini wakati umekuwa impeached kikatiba, nasikia State House inatoa tena milioni 5 5 ipewe watu saba ambao walikuwa kwa panel ya kukuokoa na kweli uliokolewa. So William Samoei Ruto, before you engage the young generation on Twitter, ensure that you have cleaned the mess that you created. Wewe ulipea watu pesa waokoe Mithika Linturi, mzee mwenye hana degree, mzee mwenye term ya kwanza kwa ofisi kama cabinet secretary wa agriculture, anauzia Wakenya mbolea iko na samadi na kinyesi cha binadamu, alafu mnatarajia Wakenya wavune mahindi. That is bullshit and we cannot sit back and watch you eating the taxpayers' money without job in office. So Mithika Linturi aende nyumbani. Kulikuwa na jamaa ama kuna jamaa ambaye anaitwa Joseph Siror, yeye pia ni cabinet secretary. Wewe Joseph Siror, stima imepotea sana mpaka kwa kampuni kubwa kubwa ambazo zinafanya kazi na Nakuru hii wanatuambia usiku hawafanyi kazi kwa sababu wewe stima inapotea vile unataka. Hiyo pesa huwa mnapitisha kutoka airport. Tafadhali wacha itoshee hapo. Tunaweza kosa kuwauliza hiyo pesa immediately, lakini muache stima isaidie Wakenya na muharakishe hiyo yenye mmetoa 28 billion Kenyan shillings. Tunataka tuone rural electrification process ikiendelea vile inavyonuiwa. Moses Kuria, sio eti wewe ni mzuri. Wewe wakati umepewa Ministry ya Trade umehakikisha bei ya mafuta ya kupika imepanda maradufu. Umepewa public service, nikifikiria ya kwamba unafungua mahuduma centers na pia utetee wa Kenya ambao ID zao zimekosa kutoka kwa sababu wanasema ya kwamba hakuna mashine. Kenya kuna pesa mingi sana ambayo hatufai kuambiwa kwamba eti mashine ya kutoa ID na passport imekosekana. Therefore, hao CSS ambao nimehesabu, the cabinet secretaries, waende nyumbani haraka kama Ruto anataka kuendelea kuhudumu kama rais wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Na nyinyi vijana ambao Dennis Itumbi anawapea 10,000 10,000, mnaenda Twitter mnatushika sisi akili zetu, tunakosa kwenda kufanya kazi, ati tunasikiza William Ruto.
Tutawajaraza viboko. Gen Z for Gen Z. Hatuwezi kubali tunakomboa nchi na wewe unapewa shilingi 2,000 na wewe unajifanya unasupport serikali, serikali ambao imeua vijana wetu, na president anakuja kwa TV anasema mwenye aliua kijana wa Rongai ati alikuwa ni guni, alinyang'anya askari bunduki. Tukimwambia ya kwamba tuonyeshe huyo askari mwenye alinyang'anya bunduki akashuti kijana wa miaka 12, president hata anauliza kama kijana alikufa ama hapana. Alafu is the same money anawapea 2,000 mbili muweze kusupport serikali yake mbovu kwa Twitter. That's why some people had no business with the Twitter yesterday. Walisema ya kwamba hawezi wakaendelea kupumbazwa. So William Samoei Ruto, wakati huu wacha kutuambia vile una form committee. Wewe sema pole kwa Wakenya vile Gikaria na Kuria wamesema. Ukishasema hivyo, tusikie next week umetuambia tuko na deni ya pesa ngapi, na utuambie Murkomen alipatikana na 250 milioni Dubai ikiwa ya kazi gani? Wewe ukapiga simu, yeye akaachiliwa huko because he was arrested by the agencies in that particular nation. We can't be having Kenyans sleeping hungry and we have money laundering in our country. We have wash wash and we have our MPs and cabinet secretaries crisscrossing with bags, with sacks full of Kenyan notes, wakitoa ushuru kwa matanga, wakitoa ushuru kwa kanisa ya milioni 20. Wakati huo hatuna dawa kwa mahospitali zetu. Wewe ungekuwa mwerevu wakati ulikuwa president wa Kenya, ungefanya mazuri term hii ya kwanza, ukitengeneza economy kuwa stable, hiyo wizi yote na watu wako ambao ni umeweka kutoka region yako, ungefanya second term, lakini ulidanganywa, overtaxation ikadominate, ukaibia Wakenya. Sasa merely the second year umeshindwa kukomboa economy, unalaumu kwamba kama umetupa finance bill lazima ukope 1 trillion. Hapo ndio umejifunga kabisa. Ukiwa na bahati umalize hii miaka 3 imebaki, shukuru Mungu sana, kwa sababu tutakutoa mapema tu.
Tunakuja.
Ulikosea, ungekuwa mwerevu ungetufurahisha miaka ya kwanza 5, ya pili hiyo utekeleze hiyo wizi, lakini ulikosa kufanya hivyo. Na tena unasahau, unaanza kuwa na tribal hiring. Kukosana kwa Ruto na Gachagua sio eti kwamba hata Gachagua anapenda Ruto ama anapenda Wakenya, ni kwa sababu wamekosania vile wanagawana pesa ambayo wanakopa kutoka ng'ambo na haifikii Wakenya mashinani. Hiyo pesa inaletwa, wanachukua 100 bilioni wanaweka kando. Hiyo ni ya kuhonga tu member of parliament apitishe mswada wa serikali, mpaka wanahonga ya wanaume kuoana. Nyinyi mko na akili kweli?
Hawana akili.
How can Mithika Linturi commit a crime of fertilizer scandal? Wamboka Wanami Jack from Bumula amwimpeach kwa National Assembly. Tena serikali inachukua milioni 10, milioni 5 5 inapea watu ambao ni members of parliament. Yaani wewe mwizi anaokolewa na unaokoa huyo mwizi. Finally, Adamson Bungei na Japhet Koome and the respective officers that you have been commanding during the protest, sijui ni nini mnafanya kwa ofisi.
Watoke.
Nchi zingine zenye zina wanasiasa ama viongozi wa akili, mngekuwa mlirisha resign hata before mtu kama Rex Masai azikwe siku ya jana. Nyinyi mko katika maofisi zenu wakati wamama wanazika watoto wao, na nyinyi inasemekana ya kwamba watoto wakikuja parliament mulisaidia kuevacuate members of parliament na mkaamrisha polisi wamiminie watoto wetu marisasi. How can you protect a member of parliament and allow the police to butcher the children who have no future? Watoto wadogo sana Wanauawa na mapolisi, na rais anasema they did a perfect job. When Mithika Linturi was fired, I mean not Mithika but this man, the internal security one, huyu anaongea na soprano, amekuwa kwa TV juzi, anaulizwa,
Kindiki.
anaitwa Kithure Kindiki, anaulizwa polisi, anasema pia walifanya kazi mzuri. Akaulizwa mambo ya uniform, akasema mtu anaweza kuwa arrested wakati wowote na si lazima polisi avae uniform. Wanataka kuvaa civilian waendelee kutembea kwa maboma wakiabduct usiku wakishuti mtu bila hatia. So tumesema enough is enough. Na Gen Z, msione pesa mukadanganyika, pesa huisha. Huwa wanasema a good name is better than wealth. Jina yenu mzuri imekuwa vile mnakomboa Wakenya, tofauti na hizo generation zingine. Wachana na mambo ya kuhongwa, shikaneni mikono muweze kutuma William Samoei Ruto, mtakuwa na jina mzuri kuliko utajiri yenye utaitwa upewe milioni 2 na uwawe huko. That's why nimewaambia ya kwamba a better name is better, a good name is better than wealth. So sina mengi, naitwa Robert Makokha Wangokho, rais wa hili bunge la Nakuru County. Thank you so much.
Swali, do you think President Ruto jana kukuja kwa X ili solve anything?
Naam. Haikusolve kitu chochote. For one, walikuwa wamehire vijana, walipewa pesa na tuko na hiyo evidence ili waegemee upande wa William Ruto. Sasa kama the whole process is corrupt already, tell me how this is the money we should look forward to solve our problems. At the same time, walileta some technicalities. Not all Kenyans managed to join that X space. Personally, I could not join it because of the technicalities zenye tuliface siku ya jana. Yeah, so hiyo process haija solve anything. We need him to solve by doing things. Tunataka tuamuke, ametuma hii cabinet yote nyumbani. Tuone amefuta Koome na Adamson Bungei. Tuone CSS kweli wamefutilia mbali kabisa. Tuone pia wamereview na wameaudit cases ambazo wamekuwa wana drop kiholela holela. Kuna kesi ya defamation ya Mohamed Jichopevu, alikuwa defamed kwa mambo ya Brookside Company ya Uhuru Kenyatta, aliachiliwa mashtaka. Kuna mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi, class 3 dropout, ameachiliwa mashtaka. Deputy President Rigathi Gachagua was implicated in a 20 billion case, ilidropiwa haraka haraka. Aisha Jumwa aliua kijana huko Kilifi wakati wa by election wa MP wa hapo area, huyo walisha drop mashtaka yake. Didmus Barasa wakati wanamtangaza kuwa mshindi wa 2022 mwezi wa 9 aliua personal assistant wa competitor wake. Tunataka Ruto aangazie hayo mambo na aorder DPP na DCI wa investigate hiyo cases karibu tano nimetaja na walisha drop, watuambie which criterion did they use to drop the cases. A time we know very well that hao watu walipoteza maisha yao. Mtu kama amekuua anafaa kuwa charged in the court of law na murder case, lakini wao waliachiliwa mashtaka yao. So yesterday's conversation was wrong and uncalled for. Okay.